Rapa Wakazi kupitia Twitter leo hii ameandika ujumbe huu akisema, hali zetu kiuchumi wasanii na watu maarufu, yani artists, celebrities and socialites, ni mbaya sana. Ukiona watu wanaamua hadi kuwa influencers wa waganga wa kienyeji, ujue shit has hit the fan. Au kama wanavyosema Wanyakyusa, mbombo ngafu. Nasikia waganga wanatoa hela nzuri. Akaweka hiyo emoji. Sasa hii ni post ambayo imeleta mjadala mkubwa sana huko Twitter, ambapo wasanii mbalimbali vile vile wameingilia kati hapa, akiwemo Roma ambaye amesema ni kweli, but nawaza kama wanalipa vizuri kuliko hata bidhaa zingine tunazopromote, kutakuwa bado kuna shida sehemu, au issue ni waganga tu, haisound poa. Akawa ameweka emoji hiyo ya kucheka. Then Wakazi akamjibu, Bob, nasikia waganga post moja ya Insta wanaweza kucheua hadi milioni 1. Corporate influencer unakuta 5M, ila unatumika miezi 2 hadi 3. Mzee mwenzangu tunapishana na gari la mshahara kizembe mno, LOL. Well, amemwambia hivyo Roma kwamba waganga wanalipa pesa nyingi sana, na ndio maana unaona kuna watu kabisa ambao wanawapost waganga ambao hudhani kama wanaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ni kama zinawashushia hivi brand. Boni Jacob akamwambia, ulivyomalizia hapo mwisho ni kama unaitamani hela ya waganga. Alafu Wakazi akasema, haha, mimi mwenyewe mganga, now I'm good. I'm among a fortunate few ambao tunabahatika bado kupata kazi za hapa na pale, and I'm grateful. Besides from Abacus na Tawire itakuwa a disservice to my image. Naona, lakini wasanii wanaposema wana hali ngumu ya kiuchumi sio kweli. Watu hawa wanakula bata 24/7, mandinga na pamba kali mpya daily. Huyu kasema hivyo. Alafu Webiro Wakazi akamjibu ofa ofa ofa. Well, mjadala unaendelea. Huyu anasema muziki ni biashara, then biashara matangazo, so mbadilike kulingana na mazingira ili muweze endana na soko. Hali zenu kiuchumi sio mbaya, maybe kama mnaishi maisha ya kuigiza, but muziki unalipa, kazeni buti. Wakazi akamjibu, wewe umejuaje unalipa au wewe umeshakulipa? Mwingine akasema hiyo ya tangazo moja milioni 1 sio kweli, bei ni chini chini zaidi. Kwa underground bei zao zinafahamika, ni mpaka 20K, yani 20,000 tangazo linaenda hewani. Usipinge, kuna watu wanalipwa hiyo 1M post, kamjibu huyo. Alafu Wakazi akarejea hapa akasema, ila watu wanaogopa tu kudegrade brand zao, wengine dini haziruhusu kuglorify issue za uganga. Alafu Black Mouse anasema, mi personally sidhani kama hali ni ngumu, I just take it as a normal advertising. So you tell me kipindi the late Sheyaha yalivyokuwa na matangazo ya Nyota Channel 10 hali ilikuwa mbaya? Wakazi akamjibu, kasome tena nilichoandika. Huyu mwingine anamwambia, unaonekana umeishiwa unapopost matangazo yao, kitu ambacho hawajawahi, wewe unasukuma gurudumu la maisha smoothly, ni hatari mkuu. Wakazi akamjibu, mimi pia ni mganga wa jadi, natafuta influencer umu wa kunitangazia dawa zangu, kama yupo aje DM anipe gharama. Ushaambiwa milioni, milioni tu, kama unayo njoo DM. Of course, wengine wanaweka tu kuchangamsha genge. Kuna maisha ukiyachagua unaweza jikuta pabaya sana. Kwa mfano, ukikaa kwenye kundi la siasa lisilokubalika na jamii kwa wingi, tegemea anguko. Fanya uchunguzi utaona hili. Wengi walio kijani wana hali mbaya sana kwa sababu brand zao kwa tamaa ya muda mfupi. Mwingine anasema kama sio haramu kwako basi fanya. Nadhani kuna upotofu moja ambao watu wanapeana kwamba kutangaza tiba asili ni kwamba umefulia. Nahisi kuna shida sehemu, kwa sababu waliokufollow wana shida mbalimbali, so sio shida ya kutangaza waganga as long as anakulipa. Mwingine anasema naam, raundi hii tunaongea lugha moja, na nahisi uhalisia wa maisha haukuwepo toka awali. Watu maarufu mnaishi maisha ambayo hamna kitu kinachowapa tabu kuishi inavyotatikana. Shida ya wasanii ipo pale pale kwenye kuigiza, kuishi maisha sio yao. Mtu ana uwezo wa kuafford konyagi, lakini anaforce aonekane na heni. Sasa kwa nini asijumuike na waganga? Kiujumla hali ni mbaya kwa watu wengi, kwa asilimia kubwa wenye unafuu ni wachache sana. Well, sasa naungana na Mkojani pale anaposema kuwa yeye ana namba nyingi za waganga kuliko hata za ndugu zake. Wachawi hao wana hela, ila maendeleo yao huyaoni, na mtu yoyote anayetegemea income toka kwao unakuta hela sehemu zote zingine zinagota. If you can compute income mwisho wa mwezi unajikuta wachawi ndio wanakuweka mjini. Ogopa sana. Huyu anasema tafsiri ya neno mganga wa kienyeji kwanza, maana yake ni nini? Maana tunaambiwa hawa ndio walikuwa wanawatibu babu zetu. Si vibaya kutangaza tiba, Wakazi fursa hiyo, ili mradi mkono uingie kinywani.
Waganga hao ni matapeli. Sasa nashangaa wanavyowapa promo, ina maana wanashiriki. Kuna jamaa yangu aliona posta akapiga simu kilichomkuta. Well, nimewahi kupata pia experience hiyo kwamba amewahi kutapeliwa sana kupitia hizi post za waganga. Ila asilimia kubwa hawa waganga ni matapeli, ndio maana wanatoa mzigo wa kutosha. Waganga wa mtandaoni wote ni matapeli tupu, hivyo hela wanayo. Well, wengi wameanza kusupport hiyo. Kama ambavyo umeona hapa, mjadala umekuwa ni wa aina hiyo. Watu wanasema mada husika ni hii kwamba hali za wasanii kiuchumi ni ngumu sana, na hasa hasa ni kwa upande wa socialites. Wasanii kwa ujumla wana hali ngumu sana. Na ukiangalia kiukweli sasa hivi nadhani wasanii wengi walau wanaishi kwa kutegemea hizi posti za makampuni mbalimbali. Sasa hivi kwa mfano, wasanii wengi sana utaona wanaposti bia, na ukiona hivyo sio kwamba ni walevi, hapana, ni kwa sababu wamepewa kazi ya kutangaza hizo bidhaa. Na alivyoeleza hapa Wakazi ni kwamba ukiona hivyo basi msanii atakuwa amepewa labda milioni 5 ambayo anatangaza hiyo bia ama kampuni ya simu kwa kipindi cha miezi 2 mpaka 3. Lakini kiukweli sio pesa ndogo ukiangalia kwamba kuna msanii mwingine ambaye hana show kabisa, hawezi kukataa deal kama hizi. Lakini hizo ni nzuri za wale ambao wanatangaza matangazo kama hayo ya bia ambazo ni brands kubwa kubwa. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba hata brands zao vile vile zinazidi kuheshimika. Na unakumbuka jinsi ambavyo watu wengi sana hasa hasa mashabiki wa Wema Sepetu walijisikia vibaya ama hawakupenda kuona kwamba alipotangaza ile ofa ya kutangaza matangazo mbalimbali kwa mwezi mmoja, akawa anaweka matangazo mengi sana ya waganga wa kienyeji, na wengi wakawa hawapendi kwa sababu wanaona kama vile yanamshushia hadhi. Na nilizungumza hata na director wake ambaye ni Besizo, akawa amesema kwamba well, hata yeye mwenyewe hafurahii kuona kwamba Wema anaposti waganga wa kienyeji. Kwa hiyo angependa kuona kwamba huo mwezi umeisha, nadhani umeshaisha, ili aendelee kuposti vitu vya maana zaidi kuliko kuposti waganga wa kienyeji. Kwa hiyo hii ni perception ambayo kiukweli namna tu ambavyo waganga wenyewe wanavyojiweka, matangazo yalivyo, ni ukiona msanii ambaye unampenda anaweka posti za aina hiyo, kuna namna fulani hivi unahisi kama anajishusha vile. Ukweli usemwe ndo hivyo, au sio? Na ndio maana hata sisi wenyewe kwa mfano Simulizi NaSauti kule tunapata DM nyingi sana za watu ambao ni waganga wa kienyeji, lakini hatuzipokei, hatutaki kushusha brand kwa sababu kuna watu tutawakwaza sana tutakapoweka vitu kama hivyo. Lakini pia tuna followers ambao wana imani tofauti tofauti, na ni mbaya sana kuwakwaza watu wa aina hiyo. Kwa hiyo perception ya matangazo ya waganga huwa ni hivyo, ni negative zaidi kwa sababu ya jinsi ilivyo. Kuna vitu vingi vinaingia hapa ambavyo pia vinahusisha imani na vile vile branding yenyewe. Lakini sasa ndo hivyo, kama pesa hauna na mchongo umekujia hapa, je, utakataa? Utakataa kuposti hivyo? Nadhani huo ndio mtego ambao mastaa wengi sana wanashindwa kuukwepa kwa sababu hakuna namna ya kuweza kukwepa issue kama hii. Lakini hii kikweli, kama industry ingekuwa fair, kama industry ingekuwa ina pesa, maana yake ni kwamba ma celebrity hawa wangekuwa wanachagua sana vitu vya kupost kuendana na brand zao. Lakini tupigie mstari sentesi ya Wakazi kwamba hali zetu kiuchumi, wasanii na watu maarufu ni mbaya sana. Inasikitisha kuona hivyo kwamba tunatengeneza watu maarufu ambao wana umaskini. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.